Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika Manispaa ya Songea inasimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Songea. Mamlaka ina jumla ya vyanzo 13 vyenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 11.58 kwa siku. Hii ni sawa na uzalishaji wa asilimia 57 dhidi ya mahitaji ya lita milioni 20.34 kwa siku. Mahitaji makubwa ya nishati ya umeme ambapo mamlaka inatumia wastani wa shilingi milioni 32 kwa mwezi ili kusukuma maji kwenda kwa wateja. Ili kutatua changamoto hizi, mamlaka kwa kushirikiana na Wizara ya Maji imesanifu mradi wa maji utakaohusisha ujenzi wa bwawa lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 4.8 pamoja na ujenzi wa mtambo wa kuchuja na kutibu maji wenye uwezo wa lita milioni 16.
Wizara ya Maji tulikamilisha taratibu za ununuzi wa mkandarasi kwa ajili ya mradi huu. Kampuni ambayo tuliitambulisha hapo ya China Civil Engineering Construction Corporation ambao walisimama mkawaona, na mradi huu tutautekeleza kwa gharama ya shilingi bilioni 145.7. Kazi zitakazofanyika ndio ujenzi wa bwawa la lita milioni 4.8, lakini mtambo wa kuchuja maji lita milioni 16 kwa siku. Tutakuwa na ujenzi wa matenki lita milioni 9. Tutalaza bomba kwa kuanza kilomita 10.5, yani ile kutoka kwenye bwawa mpaka kwenye matenki. Ni bomba kuu la kusafirisha maji mengi. Lakini pia tutakuwa na usambazaji kilomita 34.7. Wizara ya Maji na au serikali kwa ujumla wake tunatekeleza miradi mingi ya maji. Kwa hiyo huu mradi tuliupa jina la miji 28.
Napenda kumshukuru zaidi Mheshimiwa Rais, wakati wote amekuwa akiimba wimbo wa kumtua ndoo mama kichwani, na leo tuko Songea tunaendelea na zoezi la kuhakikisha dhamira safi ya Mheshimiwa Rais sisi wasaidizi wake tunaisimamia vema. Na sisi kama Wizara ya Maji, ili kuondoa changamoto ya upatikanaji wa maji katika mji wa Songea, serikali kupitia mradi wa maji wa miji 28 utaongeza kiwango cha kuzalisha maji kiasi cha milioni 31,000 kwa siku, na hii ni kupitia taarifa ya upembuzi wa kihidrolojia za ujenzi wa bwawa utaonyesha kuwa bwawa litakalojenga litakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji kiasi cha lita bilioni 4.8. Inakadiriwa ifikapo mwaka 2045 mji wa Songea na vitongoji vyake utakuwa na wakazi wapatao 440,794 na mahitaji ya lita milioni 45,581 kwa siku. Hivyo mradi huu utaweza kukidhi mahitaji ya mji wa Songea na vitongoji vyake hadi mwaka 2045 utakapokuwa na mahitaji yanayokadiriwa kufikia milioni 45,581 kwa siku. Mradi huu unaleta faida nyingi kwa wananchi, hususani kwa wakazi wa manispaa ya Songea na maeneo jirani, ikiwa ni pamoja na kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji kutoka asilimia 83 hadi asilimia 95. CCM oye!
Salamu zangu za mkoa kumshukuru sana na utufikishia salamu zetu kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa ametutendea heshima na ametupa haki kubwa. Kila halmashauri yetu zote, halmashauri 8 za mkoa wa Ruvuma, kuna miradi mikubwa ya maji inaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tukuombe kwa sababu hupo, tumuombe sasa kwa sababu ameshatuletea pesa nyingi, utufikishie salamu zetu. Wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanamsubiri sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuja kututembelea. Na kama ulivyosikia, sisi hatuna deni naye, yeye ndo ana deni na sisi 2025.